Ahimidiwe Bwana. Nashukuru madhabahu haya, mtumishi wa Mungu Pastor Maina na Mami. Nashukuru uongozi wa madhabahu haya. Nashukuru ni kwa ajili ya maabudu na sifa ambazo tumepata, zimekuwa za baraka. Leo ni siku ambayo wateule wa Bwana, kuna jambo ambalo liko mbele yetu ambalo Bwana anataka tukalifanya. Haleluya. Nilipopata fursa hii kutoka kwa madhabahu haya, nikaambiwa kwamba leo tupo na open air. Haleluya. Roho wa Mungu alivyo mwaminifu, nikahisi moyoni mwangu hiyo siku muende mkaandae njia. Haleluya. Yaani muende mkaandae njia kwa yale ambayo yatakayotendeka mahali pale, kwa sababu tunavyojua maandiko yasemavyo kwamba we wrestle not against flesh and blood but against principalities, powers and rulers, darkness of the world. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Neno la Mungu ni ufunguo, neno la Mungu ni ngao, neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni ukombozi. Haleluya. Na neno hili ambalo lipo moyoni mwangu la kuliweka mbele yenu kadri jinsi Roho wa Mungu atakavyonisaidia na kuniwezesha, ni maneno ambayo mmekuwa mkiyasikia, lakini maandiko yananiambia kwamba neno la Bwana ni mpya kila kuitwapo leo. Haleluya. Kwa hivyo leo neno hili ni jipya kwako. Amen. Sije ukasema mbona ndugu Francis anaongea neno ambalo tumelizoea. Huwezi ukazoea Roho wa Mungu na upako alionao. Haleluya. Sisi ni vyombo. Luka 8. Kwa majina naitwa Francis. Mimi ni baba wa mke mmoja, watoto watatu. Pokeeni salamu za mke wangu, pokeeni salamu za madhabahu ya Trolic. Nimesalimiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kesensia, nilimfahamisha nitakuwa hapa. Wangapi mmepokea salamu hizo? Amen. Nikirudi kule niwaambieje? Ama niseme nikiwatembelea kule niwaambieje? Haleluya. Kwa sababu wanatembea mara kwa mara. Luka mlango wa 8 mstari wa 22. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa makaburini. Hakuna mtu ambaye anatamani kukaa mahali palipotengwa. Hakuna mtu ambaye hata akipewa kuchagua, hata kwa yule ambaye amekosa, hakuna mtu ambaye hupenda kukaa mahali ametengwa. Neno ambalo nalizungumzia, kuna kijana ambaye alikuwa anaishi makaburini. Makaburini ni wapi? Ni mahali ambako watu huzikwa. Makaburi ni mahali ambako nyota zimezikwa. Makaburi ni mahali ambako huduma zimezikwa. Makaburi ni mahali ambako hakuna tumaini. Ni mahali tu pa kilio, hakuna kingine kinachoendelea hapo. Hata ukiona watu wako pale makaburini, hata kama ni jambo walilonalo wanaongelea, lakini kitako kuja akilini mwako cha kwanza ni kumefiwa. Haleluya. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa amekata tumaini kabisa, na ni kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani mwake. Haleluya. Maandiko yananiambia tupate msomaji 22, tuanzie hapo. Haleluya. Huyu ni kijana na ipo neema ambayo imeshuka juu yake. Na hawa katika maandiko haya nimesema kwamba kichwa ni Roho Za upinzani, spirits of resistance. Roho za upinzani zinaweza kuwa juu yako, zinaweza zikawa juu ya huduma, zinaweza zikawa juu ya biashara yako, zinaweza zikawa juu ya watoto wako, lakini leo ipo neema itakayotubeba hadi ng'ambo ya pili. Haleluya!
Amen.
Sema neema ya kukubeba hadi ng'ambo ya pili.
Neema ya kutubeba hadi ng'ambo ya pili.
Neema ya kutubeba hadi ng'ambo ya pili.
Neema ya kutubeba hadi ng'ambo ya pili.
Jina la Yesu.
Amen.
Naweza ukatusomea.
Luka 8 kuanzia 22 inasema hivi: Ikawa siku zile mojawapo, samahani taanza. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Yes. Yes.
Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Amka, amka. Samahani. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata aamuru upepo na maji navyo vyamtii? Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Yes.
Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Ngoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ikawa siku ile moja alipopanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Haleluya. Na tuvuke mpaka ng'ambo ya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia, sasa imefika wakati twende tuvuke ng'ambo ya ziwa. Mahali walikuwa wako, walikuwa wanaendelea na ibada zao za kawaida, walikuwa wanaendelea na huduma za kukomboa na kufungulisha watu, lakini Roho wa Mungu akatambua ya kwamba yuko mmoja ambaye yuko ng'ambo ya pili. Roho wa Mungu akaweka maono kwa mtumishi wa Mungu ya kwamba leo kama kanisa TCC yuko mtu mahali ambapo tunastahili kwenda na kumfungua. Yuko mtu mahali ambako tunastahili kwenda na kumweka huru. Huo ndio ufunuo wa Roho Mtakatifu. Akawaambia tuingie katika chombo. Maandiko yanasema wakaingia katika chombo, Yesu akalala. Haleluya. Yesu alikuja akakaa, ni neno katika Yohana, nalo neno, haleluya, likakaa katikati yetu.
Na Yesu alipokuja, yale yote ambayo alipitia, alithibitisha kwetu ya kwamba mwanadamu atakapoweka tumaini kwake, na yeye atashinda kama jinsi yeye alivyoshinda. Haleluya. Akasema atakayekaa ndani yangu na mimi ndani yake. Amen. Hakuna chochote ambacho atakachotamka kitatendeka. Hakuna kokote atakakokwenda ambako mimi sitaenda. Watumishi wa Mungu, watu wa milki ya Bwana, leo kuna mtu ng'ambo ya pili. Ninahisi kusema hakuna maroho ya mipaka, hakuna maroho ya kuzuia, hakuna maroho ya kipingamizi, maana lipo agano lililo katikati yetu, lipo agano, na leo tunasimama tukimwambia Bwana katika ng'ambo ya pili tunamwendea baba yule, katika ng'ambo ya pili tunamwendea mama yule, katika ng'ambo ya pili tunamwendea kijana yule. Hatutakubali watu kuangamia. Haleluya. Zaburi 125. Asante Roho Mtakatifu. Mstari wa kwanza, mstari wa pili na watatu. Maandiko yananiambia, ukipata soma tu, kama jinsi Yerusalemu imezungukwa na milima, hivyo ndivyo maisha yako, hivyo ndivyo ndoa yako, hivyo ndivyo huduma yako, hivyo ndivyo huduma madhabahu haya, hivyo ndivyo kwa waombezi, hivyo ndivyo kwa waimbaji. Mnaposimama kwa zamu, haleluya Mesaya, kama Yerusalemu jinsi ilivyozungukwa na milima, hivyo ndivyo nilivyokuzunguka mwanangu, nitakulinda kama mboni ya jicho yangu, asema Bwana Mungu wa majeshi. There is no scepter that shall rule against my people. Hakuna, katika jina la Yesu Kristo. 125 mstari wa pili na watatu. Kichelewa nitasoma.
Zaburi ya 125 kuanzia mstari wa kwanza wa pili inasema hivi: kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
Wa pili. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakuwa juu ya fungu la mwenye haki.
Fimbo ya udhalimu, achia hapo. Fimbo ya udhalimu haitakuwa juu ya watu wenye haki. Haleluya.
Amen.
Tupo na haki kama watumishi wa Mungu. Tupo na haki kama watu wa milki ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haki yetu ni kuwaendea mataifa tukapeleke habari njema. Haki yetu ni kuendea mataifa tukaeneze habari za mfalme wa mbinguni na dunia yote. Na maandiko yananiambia katika Yakobo, ni katika moyo uliojawa na amani na kuleta amani, hapo ndipo haki ya wateule inathibitika. Leo tunasimama tukimwambia Bwana katika ibada hii, Baba, wewe upeanavyo amani si kama jinsi ulimwengu unavyopeana. Tunaenenda kukomboa baba yule, tunaenenda kukomboa jamii ile. Iko jamii inatungoja. Na ikiwa Yesu alilala na chombo kikaingia maji, yaani ufunuo ni kwamba alikuwa anaonyesha wewe mwanadamu unapolala, je, ni mambo gani yanatendeka? Haleluya. Wewe mwimbaji unapochelea katika huduma, ni mambo gani yatatendeka? Chombo kitazama. Sema chombo kitazama. Wewe kama mbeba maono kwa jamii yako, utakapolala chombo kitafanya nini? Ahimidiwe Kristo. Ni kwa sababu kile ambacho Bwana anaweza kufanya atafanya, hata kama atachelea, litatimia tu. Maandiko yanasema Lazaro alipofariki wakamzika Lazaro. Yesu alikuwa anaendelea na huduma, wakamwambia Bwana, rafiki yako amekwisha kulala, yapata siku ya tatu. Jamaa bado yeye yuko tu anachapa huduma, ni kwa sababu anajua mamlaka aliyonayo. Wakamwambia Bwana, laiti uende sasa. Akamwambia nitakuja.
Hilo ninajua, hajalala, hajakufa, yupo amelala. Haleluya! Alipofika pale, kile ambacho Bwana alifanya, aliwachilia nafasi ya mwanadamu ikafika mwisho. Haleluya! Akawaambia jambo moja tu, ondoa jiwe kwa kaburi. Yesu kuna mambo ambayo hawezi akakutendea. Kuna mambo ambayo neema hii haiwezi ikakubeba kama mtoto. Lazima kuna nafasi yako, alafu kuna nafasi ya mbingu kunena. Walipoondoa jiwe, hakuna mwanadamu anayeweza kufufua mtu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza, mtu mwenye siku 4 ananuka. Hakuna nguvu ambayo inaweza kufufua hata mchawi. Hiyo ni siri aliyoweka Mungu mwenyewe. Ni kama siri ambayo Mungu aliweka, ni kwa nini huu moyo haukuwekwa hapa juu ya kichwa. Can you imagine that? Moyo ungelikuwa kwa hapa, mtu anakuja tu na kifagio anaupiga, you are God. Haleluya. Ukikasirika na mtu anapita tu anaugonga ule moyo. Lakini kuna mambo ambayo Mungu ameifanya kuwa siri yake, akauficha moyo. Hata unapoanguka, hata unapojikwaa, moyo uko salama. Kwa hiyo mwanadamu akasimama kwa zamu, akaondoa jiwe. Alipobaki ni Bwana wa ufufuo kunena, akasema, Lazaro, toka nje. Yesu akasubiri chombo kinaingia maji. Msiponitambua ama msipotambua ni nani mliye naye, chombo kitaingia maji. Wewe kama mhuduma usipotambua ulicho nacho, chombo kitaingia maji. Lakini leo ipo neema inayozuia mipaka, inayotoa every barrier. Ipo neema inayoangusha kila falme. Ipo neema inayobeba mtu. Maandiko yanasema ya kwamba ipo neema ya kutubeba kama tai. Isaia anasema kuna neema itakubeba kama tai. Yaani kuna neema utakimbia pasi na kuchoka. Haleluya. Wakamwambia Bwana, Bwana, umelala na chombo kinazama. Yesu naye akashangaa, kwani hawa watambui neema walio nayo hawa? Haleluya. But one thing with the gospel, the gospel of our living God has to be revealed unto you by the Holy Spirit. Haleluya. Hii neema ya wokovu inafunuliwa kwako. Haleluya. Wale wana wa wale thenashara hawakuwa wamesikia injili kama hiyo. Ndio maana kila kitu kwao walikuwa wanashangaa. Haleluya. Hawakuwa wamesikia neema kama hiyo, mamlaka kama hayo. Wakiona mambo yakifanyika kwa macho yao, hawakuwa wame experience. Ndio maana kwao. Lakini sisi ambayo tuliwekewa katika maandiko, sisi wana wa uzao uteule ambao maandiko yanasema kwamba we were predestined together with Christ. There is a spirit of revelation that once it is released upon you, once it is released upon you, you will acknowledge the power and the move of the Holy Spirit. Nothing shall stand against you that shall prosper. The devil cannot raise any standard against you, because he who is in you, oh my terrible. Ipo nguvu inayotubeba wapendwa, ipo nguvu itatupeleka, ipo nguvu itatupeleka, ipo nguvu itakayotufikisha. Ni lazima mtu akombolewe, ni lazima mtu afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Hatutawacha mtu nyuma leo. Yaani hata sihisi kuendelea sana, ni maombi. Hakuna kuacha mtu nyuma. Hiki chombo hakitazama, vyombo havitatatizika, waimbaji hawatatatizika, waombezi watapata uwepesi, mbeba maono atapata uwepesi. Maandiko yanasema ya kwamba, asante Roho Mtakatifu, na utukufu, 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 utukufu wa beba maono, utukufu wa kuhani utaonekana kwa wana wao. Ni lazima utukufu wa nyumba hii ukaonekane.
Ni lazima utukufu wa Shekinah glory ukaonekane katika maisha yetu, maana tukiwa pale sisi ni wahudumu pamoja na Baba. Tukiwa pale lengo letu ni kuwafungua waliotekwa na watakombolewa. Watafanya nini?
Watakombolewa.
Watakombolewa katika jina la Yesu. 24. Luka. Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Kuanzia Luka 24 mstari wa kwanza.
Yes.
Inasema hivi, Luka 24 kuanzia mstari wa kwanza: hata siku ya kwanza ya juma.
Luka 8:24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo. Haleluya. Hii ni siri ambayo Bwana ameifichua. Wakati unaona dhoruba, keti tu mtumishi wa Mungu. Wakati unaona dhoruba zinakuinukia, siri ambayo Bwana ameonyesha ni wewe usimame ukemee dhoruba hiyo. Wakati changamoto zimekuinukia, simama kama mteule, kemea hali hiyo. Simama kwa zamu na ukemea hali hiyo. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukakumbwa na mambo ukakosa hata nafasi ya kumwendea mchungaji, kwa sababu mahali uliko hali imeinuka, na usipo mtanguliza Bwana utakuwa peke yako. Maanake kuna hali zinainukia mwanadamu, mwanadamu anaona mimi siwezi hili jambo peke yangu. Yesu anasema utakapoona mambo kama hayo yamekuinukia, simama kama mteule, maana utakachokifunga duniani hata mbingu nayo itafunga. Haleluya! Kwa sababu mwanadamu ni nani? Wanaulizana mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu.